Mwanamke ni mwepesi kuyaona maono, anaweza kuota ndoto ya hatari kuliko mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke akisema atulie, aanze kumtafuta Mungu. Mwanamke, ndio maana Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezaji?
Mm.
Ndio maana nikasema jana hapa, ukimfungia Mwalimu Aaron kwenye chumba kimoja, alafu pia ukamfungia dada Abigaili Mwandema kwenye chumba hicho hicho, alafu Mwalimu Aaron ukampa microphone na dada Abigaili au dada Victoria huyu au dada Rose ukampa microphone, ukamwambia sasa ombeni, mimi na upako wangu, huyu si yuko hapa, ni msharika tu wa kawaida, mimi ni mtumishi wa Mungu nahubiri neno. Ukinipa maiki, ukampa maiki na huyu Ilda, ukasema haya kila mmoja aombe, mimi nitawahi kumaliza, yeye bado. Mimi nitamaliza, nitabakia tu asante Yesu, oh, asante Yesu. Yeye ana flow, anakuambia baba, nakuja mbele za kwanza, anaanza kuombea rais wa nchi, anakuja waziri mkuu, anakuja askofu mkuu, anakuja parishweka, mpaka aje kwa wazee wa kanisa, ndio aje msharika mmoja mmoja. Mimi nimeshaweka maiki chini.
Kumekucha.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ana engine ndani. Mwanamke ana internal engine ambayo kwa kadiri anavyoichochea mambo ya kiroho ndio inapata joto. Yaani mwanamke akizama zaidi rohoni, ndio maana mwanamke anayehubiri injili huwa ni mara chache sana kuolewa. Hivi unajua hiyo? Unajua hiyo? Wanawake wengi ambao ni wahubiri wa neno la uzima, acha hawa shake your before use. Wale wahubiri wenyewe.
Wale ambao wako wale wenyewe.
Yes, wale wenyewe. Yaani hata kumuingia, yaani kiongozi wa uinjilisti wa kike kumkuta ameolewa ni ngumu sana. Yaani anapitiliza mpaka mambo ya ndoa. Yaani hata mume anamwambia sweet sweetheart I love you, nakwambia karabosha.
Mambo ya kupita haya.
Wewe mimi nakulove you too. I love you so much. Oh hallelujah. Atakwambia naomba siku mbili, naomba siku mbili.
Naomba siku mbili Bwana.
Unasema siku mbili? Nikasema naomba siku mbili. Naambia mimi I love you so much.
Mm.
I want to marry you please. I want to mwa.
Mm.
Anakwambia rakabosa. Rinda rabakori ya bosaka.
Mm.
Mwanamke aliyezama kwa Bwana kweli kweli, hatari.
Yes.
Ndio maana unajua Bwana Yesu alikuwa anahudumiwa na wanawake wenye cheo na wenye fedha kama alivyokuwa Paulo. Kuna wengine mpaka wakawa wanaongozana kwenye huduma. Ulishawahi kuwaza yule mume wake amemwachaje?